Angalia, kuna watu wasioamini Mungu. Kuna watu hawaamini kabisa habari ya Mungu. Lakini akishakuugua utamsikia anakuambia, "Oh God, Mungu nisaidie." Sio daktari nisaidie. Msaada wa mwisho, msaada wa mwisho wa mwanadamu ambaye amepewa urithi wa maisha na Mungu ni Mungu mwenyewe. Ndiye msaada wa mwisho wa kila alichohitaji mwanadamu. Haleluya. Na hivyo tunapojifunza neno la Mungu tunakuta uwezo wa neno la Mungu ni wa ajabu na wa pekee kuliko kitu kingine chochote. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo unakuta pale hakuna nguvu yoyote iliyotumika katika uumbaji, ila imetumika nguvu ya neno la Mungu lenye uweza. Haleluya. Neno Biblia yangu inaniambia, nafikiria na ya kwako pia itakuwa inakwambia, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini kwenye mstari wa 3 unasema Mungu akasema, akasema neno. Mungu akaanza kuumba kwa kulisema neno. Haleluya. Lakini pia Mungu alipoanza kuumba vitu vyote akiwa na mpango wake ndani yake kumfanya mtu anayefanana na yeye, alikuwa na mpango hata kabla ya kuumba kitu chochote, kabla ya kutamka, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Bado analitumia neno na tumfanye. Akaongea na kamati yake, akaongea na uungu ukamilifu wake Mungu mwenyewe akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alilitumia neno. Haleluya. Akamuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake, ambaye ndiye wewe na mimi. Neno linafanya kazi. Mungu akamfanya mwanadamu baada ya kuwa ameshafanya plani, ameshamdesign kabla hajamuumba. Mungu akamfinyanga mwanadamu kwa mujibu wa maandiko ya Biblia yangu. Mungu akamfinyanga mwanadamu na akampulizia pumzi, na ndiyo maana akaitwa mwanadamu, akaitwa mtu. Haleluya. Yule mtu wa kwanza aliitwa mtu, ila ndani ya mtu akatoka mwanadamu, yani mwana wa Adam. Sasa tunapokuja kuangalia neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu ameanza uumbaji kwa kulitumia neno, lakini anasema na tumfanye huyu mtu kwa mfano na kwa sura yake. Mungu akajitengenezea familia mahali pazuri sana, akaiweka ile familia pazuri sana. Alikuwa amepaandaa sehemu ya maalumu ambayo ikaitwa sehemu ya bustani ya Eden. Pazuri sana. Kulikuwa na kila kitu alichokuwa na kihitaji mwanadamu. Mungu wa mipango hakuweza tu kuanza kusema ngoja nimfanye mwanadamu ili akaishi, lakini alimwandalia kila kitu. Mwanadamu, mapenzi ya Mungu kwako ni ya pekee sana. Haleluya. Lakini ndani ya haya mapenzi ya Mungu yaliyo ya pekee sana ndani ya mwanadamu, kwa sababu maisha yako, usije ukasahau, maisha yako ni mali ya Mungu na sio mali ya mtu mwingine yoyote. Sijui kama niko na mtu darasani. Maisha yako ni mali halisi ya Mungu, sio ya baba au mama ambao wamekusababisha wewe uwepo hapa. Hapana, pale tu ilitakiwa upitie mahali pale. Kwa hiyo uhalisia wako wewe ni Mungu katika asilimia zako zote unazoziona ulizonazo, vyovyote ulivyo, Ni Mungu 100%. Haleluya. Na kama asilimia zote 100 za Mungu, ninalisoma andiko linavyonielekeza kuwa kumbe kama mimi maisha yangu yote, asilimia zote za maisha yangu yote ni mali ya Mungu, hivyo ninachokihitaji kwenye maisha yangu sio mtu wala sio kitu kingine chochote, pesa, mali, ila ninamhitaji yule ambaye amenifanya mimi kuwa asset ya pekee sana. Haleluya. Yani wewe umefanyika kuwa maandiko yanakuita wewe ni tunu. Sijui kama mtu niko naye darasani. Tunu ni kitu very special, very special. Na ni kitu adimu sana, yani ni kitu unique. Ni kitu ambacho huwezi yani ni kitu wamama kwenye majumba yenu, wababa ndo wajenzi wa majumba, lakini wamama ndio wamiliki, si ndio? Sasa wamama kwenye nyumba zenu, mna vyombo. Kuna vyombo vya plastiki, kuna vyombo vya udongo, kuna vyombo vya kigae, kuna vyombo vya namna nyingi nyingi. Lakini ndani ya vile vyombo vya mama ndani ya nyumba kuna vyombo fulani kwenye makabati yenu, yani hata waume zenu basi akikitumia kwa kula, kwa kulia chakula, inakuwa labda yani mama siku hiyo, siku hiyo yani umefurahi mwenyewe, umefurahi mwenyewe, alafu unakwenda kukitungua kile chombo, hiki chombo leo, yani mpaka unamtengea chakula mume anaona hiki chombo mbona sikionagi, hiki chombo inakuwaje kuwaje? Yani ni chombo fulani ambacho hata kwanza sehemu hiyo hawafikiagi watoto. Wa mtoto akisogelea, hapo kuna vyombo vyangu, huko, hebu kachezeni huko. Yani Kigogo nasema kiayamba, Kiswahili sijui, siwezi kusema Kiswahili. Ili neno kwenye Kigogo ni karibu sana. Kiayamba ni kama kujitetea, sijui. Yani tahadhari, eh? Unajitahadharisha. Asante Mgogo. Unatahadharisha. Yani mwanangu usipitie. Sasa kuna vyombo, na wewe mbele za Mungu ni kama chombo cha peke yake sana ambacho jicho la Mungu liko mahali hapo ulipo kila siku, kila saa. Yani unapokanyaga, unapogusa, unapoingia na kutoka, jicho la Mungu haliondoki. Ni kuwa wewe nenda huku mwanangu, wewe nenda huku. Ukitaka kwenda huku, ibilisi akitaka kusogea, naambia wewe, hebu tulia hapo, hiyo ni njia mwanangu, nimetaka apite mahali hapo. Ulinzi uliokuwa nao, hakuna kitu kinacholindwa kama unavyolindwa wewe. Haleluya. Wewe ni wa pekee sana. Sasa tunaongelea neno la Mungu juu ya maisha ya mwanadamu ambaye ana thamani ya pekee yake sana. Kuwa wazazi tuko na watoto, mfano wa karibu sana. Mzazi akiwa na mtoto, ulinzi wa mzazi kwa mtoto unakuwa ni wa pekee. Yani ulinzi wa mzazi kwa mtoto sijui utamwambia nini. Mwanamke mwambie kitu kuhusu mumewe, mtaelewana, lakini sio uende ukamchokozee mtoto wake. Sijui kama tuko pamoja. Yani mwanamume ndiye sababu ya mtoto kuwepo. Sasa wewe bora mchokoze baba, lakini sio mchokozee mama. Hapa sasa hivi nikimwambia Mama Maina, hebu niletee huyo mtoto nimpige vibao, utasikia eh? Yaani mimi sijamuita, lakini utasikia naitika. Mimi nimemwambia lete mtoto apigwe vibao, lakini atakwambia eh? Amefanya nini? Ah, huyo chochote alichofanya nitamwadhibu mwenyewe. Mtoto wake ana ulinzi wake, ni mtoto wake. Huwezi kumwambia kitu kuhusu mtoto wake. Huyu ni mwanadamu. Mungu juu ya maisha yako wewe Ni wa peke yake sana. Yaani ulinzi uliokuwa nao unaotokana na Mungu ni ulinzi wa peke yake, kwa sababu wewe ni mboni ya jicho la Mungu. Sisemi mimi, ni maandiko. Haleluya. Kwa hiyo ulinzi ulio nao wa kimungu ni wa peke yake sana. Ndio maana anasema nitakapokuwa nimekubariki, yule anayekulaani amelaaniwa yeye. Na nikwambie tu, usiku wa leo wengi, wengi, inawezekana ni wachache, lakini katika hawa wachache ni wengi. Inawezekana walikuja walinzi ambao wewe wakakufanya ukapiga usingizi ukalala kuliko siku zako zote ambazo unakumbuka uliweza kulala, lakini usiku wa jana kuamkia leo umelala vizuri sana, kwa sababu jamaa wametaka kuja kufanya walivyokuwa wanataka kufanya, lakini Mungu ameahidi kukulinda, amekulinda. Na ulipoamka asubuhi, jamaa wanakuangalia wanasema, huyu jamaa mchawi kweli, alafu anajifanyaga mlokole, kumbe mchawi mmoja. Lakini wewe sio mchawi. Mungu ametamka ulinzi juu yako. Wewe unalindwa kuliko mtu yoyote duniani anayelindwa. Haleluya. Amesema, ameahidi. Wewe ukitembea kwenye ahadi za Mungu ujue uko na usalama, kwa sababu Mungu amesema nitakulinda, amesema nitakubariki, amesema nitakuponya, amesema nitakupa. Na Mungu akisema habadiliki. Yani akajipinga mwenyewe, amekubariki alafu tena baadaye aka change mind. No, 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 no. He has never changed his mind, kwa sababu he is a God. Hallelujah. Yeye ni Mungu. Wewe utanibadilikia sasa hivi. Utaniambia mchungaji, tulipanga mipango lakini mipango si matumizi. Kiswahili hicho. Mipango si matumizi. Sasa hivi kwa hiyo sasa hivi mipango yetu tunapangua. Lakini Mungu akipanga, akisema, amesema. Haleluya. Mwanadamu akawa amependwa sana, na kwa sababu anapendwa sana akatengenezewa mahali pazuri sana. Na ndio maana mara nyingi mnanisikia vijana wangu ambao hamjaoa na mabinti ambao hamjaolewa, mara nyingi sana mnanisikia nasema unahitaji maandalizi kabla ya kuingia kwenye ndoa. Yaani unahitaji kujipanga. Alafu nikiongeaga hivyo wengine mnanunaga. Lakini ukiyataka maisha bora ni lazima uwe na mipango. Haleluya. Ukiyataka maisha bora ni lazima uwe na mipango. Na hii mipango inatoka kwa Bwana mipango, kwa sababu Mungu ndiye alianza mipango. Na wewe ni kwa mfano na kwa sura yake, kwa hiyo unahitaji mipango. Hivi nani alianza tu kufanya biashara bila mipango na akafanikiwa? Ukitaka kufanya biashara lazima uwe na mpango. Ukitaka kujenga ni lazima uwe na mpango. Ukitaka kuoa usioe kwa sababu tu umeona ngarungaru halafu umeona hichi hapa hichi hapa mimi basi mimi hapa mbona mimi naona mbona sioni wala hapa mimi sioni wala sielewi, halafu unakurupuka kwenda kuoa. Ni lazima uwe na mipango. Haleluya. Sasa kwa sababu Mungu wetu yeye mwenyewe ndiye Bwana mipango, na wewe ni kwa sura na kwa mfano wake, upendo wake, ulinzi wake, amesema. Hebu tembea kwenye neno Mungu amesema. Mungu amesema nini juu ya maisha yako? Haleluya. Sasa watu wengine wanakuwa wanasema mimi bwana, mimi kwetu sijui, mimi kwetu kuna yani tu ugonjwa ni wa kifamilia, huu tokea zamani tu babu, kuna sijui ugonjwa wa babu, wa bibi, na babu na shangazi na mama. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Na kuanzia pale ulipokiri jina la Yesu, wewe ulibadilika, na baada ya kubadilika ulibadilisha yule mfumo wote wa zamani, ulifutika kuanzia pale. Wewe ni daraja jipya kuanzia pale, unaanza safari mpya, familia mpya yenye baraka zote, isiyo na laana, isiyo na mikosi, iliyotamkiwa neno na Mungu kuwa nitakuokoa kutoka katika majaribu, kutoka katika magonjwa, kutoka katika umasikini. Sikilizeni nikwambieni kitu. Mara nyingi tunaambiwa sisi walokole ni masikini. Kwa jina la Yesu ninaufukuza umasikini kwenye familia yako, nafukuza umasikini kwenye watoto wako, nafukuza umasikini. Ninaomba Mungu akupe pesa za namna yoyote, lakini fanya kazi, Mungu atakwenda kubariki kazi ya mikono yako. Amesema nitabariki kazi ya mikono yako. Anataka ufanye kitu. Yani kama hujafanya kitu hakuna baraka. Haleluya. Kama hujafanya kitu hakuna baraka. Anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Manake anataka ufanye kitu. Anakwambia usingizi huleta umasikini. Usilale sana. Haleluya. Hilo ni neno la Mungu. Na neno la Mungu juu ya maisha yako ni uwezo ulio wa pekee sana. Na sasa hapo nimepita kwenye kitabu hicho, tukiangalia kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza, Yohana Mtakatifu, ukiangalia huku mwanzo maandiko yanasema Mungu akasema na iwe, akaanza kuumba kwa kupitia neno. Lakini nakuta mwanadamu akaja kuwa ametoka usoni kwa Mungu, yani amefanya dhambi. Thamani yako wewe na mimi, thamani yetu mbele za Mungu ni ya pekee sana. Kuna kitu ambacho ninatamani tukifahamu. Neno kutoa limeanza na Mungu mwenyewe. Kutoa. Sasa unapotaka mafanikio, mafanikio yapo na sio yako mbali sana. Mama, ushawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Mimi pia nilikwendaga kwa kufuata mkumbo, lakini nikajikuta nipo kwa mganga wa kienyeji. Mi nishapitiaga huko. Nishapitiaga huko. Mama, ushakwendaga kwa waganga wa kienyeji? Sasa nisamehe sijaona, lakini najua tumezaliwa zamani kidogo, kwa hiyo tumepitia kwenye mambo kabla ya kwenda kwa Yesu, tumepitia pitia kwenye mambo fulani. Sasa kuna kitu ambacho nataka ukiangalia hapo. Hivi kwa nini ukifika kwa mganga wa kienyeji anakuambia niletee jogoo mwekundu? Mzee Mbise, nimesahau, wewe ulikwendaga na jogoo, ulikwendaga na au wewe ulikuwa na hela, halafu hela inamnunua jogoo, inamnunua kitu nyingine. Lakini ni lazima uwe, yani ni lazima utoe. Hakuna mafanikio kama hujatoa. Sasa hawa watu wa duniani, yani watu wa duniani katika kuzimu. Mama, ulikwendaga kwa mganga ukatoaga kuku, mbuzi mweusi? Kuku mweusi. Umesikia kazi hiyo? Tena mweusi asiye mweusi ti. Ni ti kigogo hicho eh? Kigogo Kiswahili. Kiswahili hicho. Nisameni mimi mgogo. Basi mweusi ti. Yani sio ti. Mweusi ti, yani mweusi kama giza, ili azame gizani zaidi. Unaelewa eh? Mweusi ti ili azame gizani zaidi. Naye akamtafuta. Halafu kuku wao wanakuwa wanauzwaga hela nyingi kwa sababu ni special. Ukienda kwa mtu hata kama anafuga kuku anao weusi 200. Atakwambia unamtaka mweusi.
Naye mweusi lakini ana manyoya ya mekundu mekundu pale. Mimi nataka yule mweusi. Yule mweusi wanauza 300,000. Yule mweusi tu ndo anauza 300,000, lakini ukitaka mweupe anauza 50,000. Mimi nataka mweusi, unalipa ile 300,000. Si unamtaka mweusi? Na huwezi kumpata sehemu nyingine yoyote kwa 30,000, ni lazima uwe na 300,000. Si mweusi unamchukua ili uende kutoa ile inaitwa sadaka, si ndio? Sadaka. Sasa kuna kitu ambacho tunafeli waongofu wa binafsi kwa sisi tunajibinafsia. Ni hivi nikiongea hivi mtu atanielewa? Tunajibinafsia, yani ninajibinafsia mimi mwenyewe. Sijui kama hicho Kiswahili kimenyoka. Yani ninajifanyia ubinafsi mimi mwenyewe. Yani sitaki kushirikisha, sitaki kumshirikisha Mungu katika mali zangu. Sitaki kumshirikisha Mungu. Unajua connections ya mali na Mungu ni mali yenyewe. Kuna mtu ananielewa niko naye darasani? Connection, yani Mungu ili ampate mwanadamu alibidi amtoe mwanawe wa pekee kama sadaka ya ondoleo la dhambi juu ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kutoa ili ukipate unachokitaka, it's the first priority. Hallelujah. Sasa Mungu amesema nitabariki kazi za mikono yako. Mungu ameshazibariki kazi za mikono yako, lakini kwenye kuzipalilia zile baraka za kazi za mikono yako zinakuhitaji wewe. Hallelujah. Hallelujah. Ndugu yangu moja akasema, sio akasema, ikawa kila likizo kwa mwaka anapata likizo mara moja. Akipata likizo anakwenda zake nyumbani kuongeza chale moja. Anazo chale, lakini kila akipata likizo anaenda kuongeza chale moja. Moja ya usoni, moja ya kwenye ulimi. Wale wa duniani wanachanja chale, moja ya kwenye ulimi, moja ya usoni. Yaani usoni ili aonekane. Ukimuona tu wewe mwenyewe akiongea wafwa. Unaelewa eh? Sasa hii anakwambia akitoka hapo kabisa anakuwa akishaagiza kondoo kule. Kondoo, yeye anatoka kondoo. Kishaagiza kondoo. Na huyu ndugu yangu alifanya kazi kwa miaka mingi sana bila shida. Sasa kuna vitu ambavyo vina expire. Hivi vitu vya duniani vina expire. Ikafika wakati, unajua kuna watu wengine hata kama wewe umejiloga namna gani, kuna watu wengine hawapokeagi habari za kulogeka kwa sababu wao wako na uzima wa Mungu aliye hai, wako na nguvu ya Mungu iliyo hai ambayo uchawi haupenyi. Haleluya. Yaani uchawi, uganga, matego, kuna nguvu zote zinazotoka kuzimu kwao hazipenyagi. Akatokea bosi mpya. Alivyotokea bosi mpya, kanifuata mwenyewe. Anambia, "Hey, uncle, safari hii mwenyewe nimesign tu, nimeona bora niondoke hapa." Yaani yule bosi hafai, sio hafai. Hujamwachia Mungu nafasi apate yeye kuwa mbele yako. Kwa hiyo imefika wakati ambao yule mganga, uchawi, time yake imefikia, haufanyi kazi tena. Lakini nguvu ya Mungu haina expired date. Nguvu ya Mungu ikianza kazi, imeanza kazi na hairudishwagi na kitu chochote. Haina cha kusema sijui nimeanza jana, nimeanza juzi. Yenyewe ni ikianza hainaga mwisho. Ukimtegemea Mungu siku zote sio mtu wa kukwama. Katajirika rafiki yangu mmoja. Ametajirika kwa sababu Alikwenda kuchinja kondoo, kwa sababu alienda kuchinja kondoo akachanjwa na chale, yule damu ya kondoo akajipaka usoni. Alafu alivyorudi nyumbani akamkuta nyoka mkubwa sana chumbani. Sasa huyu bwana yuko na mke. Sasa chumbani ana chumba kimoja, ana vyumba viwili na kichoo na store. Amekwenda kwa mganga bila kumwambia mkewe. Amekwenda amefanya vizuri. Amerudi amekuta nyoka amejaa kwenye kile chumba. Lakini nyoka ametema burungutu la hela, tena dola. Yeye mwenyewe kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza kumuona ile nyoka, akafungua mlango akaona, lakini niliambiwa kule kama nitakuta kitu. Akazichukua zile hela, afu kafunga mlango faster. Kazipiga zile dola. Unajua hela zikiwa mpya zinakuwa zina sauti yake na harufu yake. Mnajuaga harufu ya hela? Mimi naijuaga. Zinapiga, nazipendaga hizo. Akazipiga. Watu wa Mungu, kuna mtu apendi hela? Awe mimi nazipendaga hela, lakini sizipendagi sana Mungu wangu kwanza. Haleluya. Yaani sikiliza. Unajua kuna kupenda mke, kuna kupenda mtoto, kuna kupenda pesa. Naipenda pesa, naitafuta pesa, watu wa Mungu. Lakini priority yangu kwanza ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo maana nikisema siipendi pesa nitakuwa mnafiki, alafu nitakuwa muongo, alafu mimi sitaki uongo wala sitaki kuwa mzushi. Pesa naipenda, naitafuta kweli kweli, lakini Mungu kwanza. Haleluya. Lakini hela yangu mimi naitafuta halali, siendi kwa mganga. Okay? Huyu bwana akazipiga, akaona wow. Akaanza kuzipiga, kujipiga piga nazo za uso. Sasa unajua zile, alafu zile za kijani zile zinakuwaga ngumu ngumu kidogo. Akazipiga nazo za uso. Sasa mkewe kamuona ana pesa nyingi, akamuuliza, mume wangu, wewe hujamnyonga mtu leo? Hujamnyonga mzungu leo? Hizo pesa za kizungu umezipata wapi? Mume akamwambia, mke wangu, ndo tunaanza maisha hivyo. Tunaanza safari yetu hiyo. Sasa mwanamke hajui. Kile chumba kafunga, funguo anatembea nao mwenyewe. Anakokwenda ufunguo mpaka chooni. Yaani ufunguo akiweka suruali ufunguo wanao. Mwanamke kajiuliza, hiki chumba mbona siku hizi kishaanza kuwa hakifunguliwi? Shetani ana lugha yake, lakini Mungu ana lugha yake. Haleluya. Shetani ni roho kama Mungu alivyokuwa ni yeye ni roho. Anavyoabudiwa shetani kwa upande wake ni vile vile tunavyomwabudu Mungu. Shetani ukienda huna sadaka hakuelewi. Kweli sio kweli? Yaani ibada ya shetani huendi bila sadaka. Ibada ya shetani huendi, lakini makanisani tunaenda bila sadaka. Kweli sio kweli? Na kanisani tunachambuaga kile katika milioni tena tunachaguaga zile zilizoanza kulegea legea. Ndio unaichukua unakwenda nayo kanisani. Hiyo ndo sadaka. Sasa yule bwana alikuwa amepewa sharti, ukishazipata hizo hela usimpe mamako, yani wazazi wako usiwape hela, isipokuwa waangalie sana watoto yatima na wajane. Sasa mimi nataka niwe na hela alafu nisimsaidie mama, hizo hela kweli nazo hizo? Haleluya. Pesa ni mali ya Mungu, lakini ukimtegemea na kumtumainia yeye, anakupa zilizo halali, anakupa mali idumuyo. Si maandiko yamesema? Anakupa mali idumuyo. Amesema, jamani, tunaongelea neno la Mungu, si ndio? Amesema nitabariki kazi za mikono yako, hata wakikulaani hawalaani. Hasa kwenye kama wafanya biashara, nyinyi wenye vidukaduka, tunalogwa sana. Wanaloga kweli kweli. Lakini siku wanayologa wewe ndio unayouza sana.
Yaani Mungu alivyo, amesema. Mungu amesema. Siku wanayokuja kukukwangia sana, wakakwanga sana, wakakwanga sana, yani wakakwanga hivi, wanaingiaga kinyume nyume mikono nyingine, nimewaangaliaga kwenye movie. Wanaingia kimgongo mgongo vile. Alafu unakuta washaingia. Oh, umepenya penya vipi? Kumbe kapenya tu. Lakini kila akipenya akitoka, halafu wewe ndo unauza sana. Akija kwa watoto, akitaka kugusa watoto wake, anakuta watoto wake ndo anaugua. Haleluya. Akisema hawa watoto wasinzie darasani, watoto wake ndo wanaosinzia darasani. Yaani inakuwa vice versa. Mpaka mwisho anaona, angalia, anaona huyu mama huyu. Huyu mama katoka kwao ameaga. Hayo maneno mmeambiwa wengi humu ndani. Kila mmoja anawezekana akaambiwa huyu kaaga kwao. Sio kama kwa sababu umeaga kwenu, ni kwa sababu unaye aliyesema nitakulinda, nitalinda kazi zako. Amesema nitalinda familia yako, nitalinda kazi na biashara zako. Amesema kwenye neno la Mungu, akiwa amesema juu ya maisha yako, hakuna mtu mwingine atakuja kusema kitu akapindua neno la Mungu. Mungu hapinduliwi. Shetani alipokuwa amekaa akaangalia, akaona ngoja nipande juu ya aliye juu. Wakati anafikiria Mungu kashajua kama wewe hivi, wewe unaweza kuwa juu yangu, hebu shuka kuzimu. Anajua, anaona na anakwambia ninakujua kabla ya misingi ya dunia. Yaani wewe kabla hujakuwa formed kwenye tumbo la mama yako, yeye kashajua wewe utapitia mangapi, utapita wapi. Kwa hiyo kwenye mapito unayoyapitia hayo Mungu anajua, sio kama amekusahau. Mungu hajawahi kukusahau. Kuna nyimbo nyingine zinakuwaga zinaniondoa kwenye uwepo. Mungu nikumbuke. Mungu hajawahi kukusahau hata akukumbuke. Mungu yuko pale pale siku zote, kila wakati unapokwenda. Haleluya. Isipokuwa kuna mambo ambayo lazima tupitie tukiwa kama wanadamu. Haleluya. Tukiwa kama wanadamu ni lazima kuna mambo tupitie. Na nisikilize vizuri. Dhahabu safi ndiyo inayokuwa na bei nzuri sokoni. Mimi sijawahi kwenda kwenye machimbo. Lakini mzee Mbise, wewe umezaliwa siku nyingi kwenye sehemu za machimbo machimbo. Dhahabu chafu na ambayo haijasafishwa na iliyosafisha yenye pesa nyingi ni ipi? Iliyosafishwa tena kwa moto wa gesi. Huo moto ni moto, unaelewa eh? Halafu inakuwa na bei nzuri. Yaani inakuwa na bei mbaya. Imesafishwa. Sasa kuna mapito ambayo unapitia. Kuna mtu anapitia mambo humu ndani, kuna mtu anapitia mambo hayo unayoyapitia. Usijichanganye kwa mafuta ya upako, chumvi ya upako, usijichanganye kwa biskuti za upako. Msubirie Mungu, alafu mwangalie Mungu anavyokwenda kufanya mabadiliko kutokea hapo ulipo. Anakwenda kufanya vitu vya ajabu kuliko unavyofikiria, kuliko wanavyofikiria, kuliko wanavyosema, kuliko wanavyokuangalia. Mungu anakwenda kupindua meza, watashangaa. Lakini simama umtegemee na kumsubiria Mungu anafanya nini. Haleluya. Ukimsubiria Mungu aende kufanya kama anavyotakiwa kukufanyia, ni matendo makuu ya Mungu anakwenda. Huyo hapo unaona kama nimefungwa, kama nimefungiwa. You are not locked in there. Wewe milango yako karibu sasa ni alfajiri, kunaanza kupambazuka. Soon utakuwa nje. Biashara yako inakwenda kuwa sawa, kazi zako zinakwenda kuwa sawa, huna kazi lakini unakwenda kuwa sawa. Ogopa kuwa Mungu akikwambia, Mungu akisema, watasema amekwisha. You are not finished, you are just starting. Wewe hujamalizika bado, na usisikie wanasema nini, sikiliza Mungu anakwambia nini. Hallelujah. God has got a word for your life. Anasema, hebu twende kwenye kitabu kimoja tukisome. Soma katika kitabu cha Yohana sura ya 6 na mstari wa 35.
Yohana 6:35.
Akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Amen.
Hallelujah. Yesu anathibitisha mwenyewe kuwa yeye ndiye chakula cha uzima. Kuna manabii wengi na mitume wengi wamepita, wamekuja duniani, wamepita. Hakuna mmoja amewahi kusema mimi ndiye njia. Amesema mimi ndiye chakula. Hakuna. Sasa huyu Yesu anathibitisha mwenyewe kuwa yeye ndiye. Mara nyingi tunapishanaga na ahadi za Mungu kuwa Yesu ni historia tu. Nataka kukuhakikishia kuwa Yesu sio historia. Yesu ni Mungu ambaye yupo hai na yuko mahali hapa, yuko na wewe, yuko na wewe, yuko na wewe. Ana majibu halisi yaliyo hai kwako, kwetu. Anaishi, sio historia. Walikuwepo mitume na manabii ambao wao wote yeye alikuwa kabla yao. Haleluya. Ibrahim alikuwepo, lakini Ibrahim tunamsoma kama rafiki wa Mungu, si ndio? Lakini tunamsoma Yesu kama mwana wa Mungu, yani neno la Mungu. Haleluya. Na huyu neno ndiye ukija kumsoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza, Yesu akafanyika mwili. Sababu ya Yesu kufanyika mwili ili atukomboe mimi na wewe. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa ukombozi wa kimungu juu ya maisha yako. Amekuja kukomboa biashara yako, amekuja kukomboa watoto wako, amekuja kukomboa kila unachokigusa, kila unachokikanyaga. Amekuja kukanyaga, kugusa na kukomboa kila unachokifikiria. Amekuja kukufanya wewe, kwa sababu yeye ni baraka na wewe uwe baraka. Haleluya. Hivi unajijua kama wewe ni kisima? Unajitambuaga kuwa wewe ni kisima, kisima cha baraka? Unapomwambia mtu maneno ya kumlaani, watu wa Mungu, tujifunze tu kutamka baraka. Ukimlaani mtu unabeba mzigo mzito sana, kwa sababu neno lako haliendi bure. Sijui kama kuna mtu analijua hilo. Yaani usiwe mwepesi kusema, na ndio maana mara nyingi nakuwa nataka tuwe aware sana na kuwatamkia watu, hasa watoto. Hasa watoto. Mtoto mtamkie baraka. Mama, watoto watamkie baraka. Lakini sio unakurupuka asubuhi, ukishakurupuka na matepa yako, yaani wewe pumbavu, yaani ndio maana huna akili, akili zako sijui kama huwezi chukua wapi, sijui kwa shangazi yako, sijui kwa babu yako. Yaani unafikiria inakuwaje kinachotokea pale? Kweli toto lina kopi zile akili, kwa sababu silishakuwa toto. Yaani anakopi, yani automatically inakuja, kwa sababu kinywa chako kikitamka unakuwa tayari ushaunganisha matamshi yako na kile unacho, ndicho kinachokwenda kutokea. Kwa hiyo asilimia yetu tunahitaji kuwa baraka. Tukae na watoto wetu, tukae na ndugu zetu, tukae na marafiki zetu, lakini tuwaombee baraka. Najua wakati mwingine tunapitia kwenye mambo, yaani tunapitia kwenye mambo, wakati mwingine anaweza kuwa baba au mama amekukorofisha, Alafu ukaona yani hapa mama, yani hapa mimi hapa, yani kukusamehe, yani hapa mimi, yani da kukusamehe, yani da, yani si yani inawezekana vipi? Lakini ugua halafu ifike mwisho uwe na roho ya msamaha, kwa sababu kila unavyosamehe manake unajisamehe mwenyewe, unajifungua kule. Na usiposamehe utabaki kuwa sio umefungwa kule, lakini umejifungia mwenyewe. Kwa hiyo nguvu ya msamaha inakuhitaji wewe. Haleluya. Na kwa sababu hiyo, huu msamaha ambao Yesu amekuja kwa ajili yetu. Yesu hajaja kwa ajili ya kitu kingine chochote. Au mimi ninasoma naelewa vibaya? Yesu amekuja ili atukomboe kutoka kwenye utumwa. Hata kuna wakati mwingine, kwa mfano nafikiri hapa kama naona anaongea na mtu fulani, kuna mtu fulani anaona amefungwa, yani kama yupo kwenye kifungo fulani, kifungo cha siwezi kutoka hapa nilipo. Nisikilize nikwambie kitu, hapo utatoka, lakini unahitaji kujua kuwa Mungu amesema nini juu ya maisha yako. Tafuta neno ambalo Mungu amesema juu ya maisha yako, anza nalo hilo. Mungu umesema siwezi kukaa hapa kama nilivyo hivi, sasa nahitaji kuondoka mahali hapa. Mungu nielekeze wapi kwa kuelekea. Mungu anakwenda kukupeleka sehemu iliyo huru. Haleluya. Usikae na vifungo. Wakati mwingine inakuwa ngumu kwenye vifungo vingine, inakuwa ngumu kweli kusema sasa hapa mimi ninakuwa huru, lakini unahitaji ufanye mpango. Haleluya. Mungu ameahidi mema juu ya maisha yako. Cha Yohana sura ya 4 mstari wa 10. Yohana 4 mstari wa 10.
Kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, na yeye angalikupa maji yaliyo hai.
Haleluya. Bado tunaliongelea neno la Mungu. Yesu anasema kwa yule mwanamke Msamaria kuwa ungalijua, anasema ungeliomba maji ili nikupe maji, sio mimi. Anasema nikupe maji yaliyo hai, maji ya uzima. Kwa hiyo Yesu yeye ni maji yaliyo hai, yeye ni maji ya uzima. Haleluya. Sasa tunahitaji kumwomba yeye aliye chakula cha uzima, tumwombe yeye. Na ukishakula huu mwili unakufa. Mwili ukishakula kile chakula, mwili unakufa. Kule ndani kukianza kureflect vitu vilivyo salama, lazima mwili utakuwa salama. Haleluya. Kule ndani, kule ndani, manake siku zote unajua hata macho yakiona, kama kule ndani kumekuwa blind, kumekuwa kupofu, hata macho ya mwili yakiona hakuna kutamani, huwezi tamani. Sasa kule ndani ukiangalia tu, ukaangalia kabinti ukaona Mungu kweli anaumbaga yani hapa Yani ukitaka kuingiza hisia nyingine, alafu zamani ushaambiwa wewe sio wa hapo, wewe wa huku. Akili ishachomolewa pale zamani. Lakini kama bado uko mahali kule, ukishaangalia binti kama hivi unaanza kusema kweli. Yani kale kabinti yani Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Habari ya uzima. Unaanza kuconnect mawaya. Ndo pale nasema mawaya yakatike hayo kwa jina la Yesu. Mawaya yakatike kabisa. Nisikilize vizuri. Ukitaka kumuona Mungu, msikilize Mungu anasema nini juu ya maisha yako, kwa sababu analo neno. Haleluya. Analo neno. Hakuna maisha yenye raha, yenye raha na raha, yenye raha na raha na starehe kama maisha ya kwa Yesu. Ukitaka nikwambie zaidi, mimi nitakwambia zaidi. Mzee Mbise akabeba nyoka. Akaja baadaye akagundua kama yani kule kumbe nilikuwa, yani baada ya kumjua Yesu, Mzee Mbise nakuonaga kama wakati mwingine nakaaga napigiaga hesabu hivyo. Napigaga hesabu, ukimwangalia huyu mzee kumbe aliwahi kubeba nyoka. Yani mimi naonaga kama mimi tu niliyopitia kwenye mambo fulani. Kumbe yani huyu jamaa Yaani na kuangaliaga hivyo unavyoona raha ndani ya Yesu mpaka akuoneaga wivu. Kwa sababu nikwambieni ukweli, yani kwa raha iliyoko kwa Yesu ubebi nyoka eti. Unajua ukikutana na Yesu wewe huwezi kufikiria yale yaliyopita. Sijui mtu ananielewa. Sasa wakikukumbusha yale mambo ya zamani na unawaambia kabisa kama zamani. Sasa, unaona nifurahishaga. Vile ananiambiaga watoto nimewapata kule. Sasa hivi naswaga na Yesu. Ona nimalizaga. Unaelewa? Yaani mtu akikuangalia wewe, angalia wewe, haya anaona hey, yaani huyu mama, unajua kuna mdato ndani ya Yesu. Unaelewa? Yaani unampaka ukasema huyu mtu kapinda, huyu hajapinda, huyo kashakutana na Yesu. Na akikutana na Yesu, yani ukikutana naye lazima uongee habari zake, tena utaziongea anachofanya kwa uhakika. Ukiona mtu anaficha yaliyopita, alafu anakuambia mimi ni kama vile wanangu, lakini sio wa humu ndani. Mimi mgogo. Sasa nakutanaga na vitoto vya kigogo. Ukikiambia mbukwenyi, salama tu, pumbavu. Yaani baba hivi, mimi napendaga sana ule mlenda. Sasa mlenda unaitwa lende. Sasa utamsikia yeye anakuambia lile lilende. We, hivi we si mgogo? Nimeondoka tu nyumbani kidogo, siku nyingi kidogo, nimesahau. Siku hizi kigogo kinanitatiza kweli. Kigogo kinakutatiza. Sema bahati nzuri hayumo mmoja humu ndani. Humu wagogo wote tunagonga tu. Haleluya. Sasa mimi nakuwa najishangaa kitu kimoja, yani mimi ni mgogo, kwa hiyo naongelea wagogo. Kuna tatizo gani mpaka mzee Mahona usikubali kama mimi sio mgogo? Mkataa kwao. Some of people, gogos, are very slave, but not Mahona. Hallelujah. Sasa sikiliza nikwambie, ukikutana na Yesu huwezi kukataa ukasema mimi Bwana, huwezi kuwa kama Petro akasema mimi simjui huyu. Ukikutana na Yesu, kwa sababu wewe vile ulivyo, watakwambia sasa wewe mbona majuzi fulani, napendaga sana kushuhudia shuhudia. Majuzi fulani nikakutana na mtu fulani, akaniangalia akasema, hey, hivi ni Shadrack? Mama mmoja nilikuwa Mama Sele pale chini. Hey, wewe umekuwa bonge namna hii. Kwanza nimeanza kumsalimia yeye hani, lakini akaanza kugundua kama hii sauti mbona niliwahi kuisikia kama miaka 10 na kadhaa iliyopita. Mama Sele, habari ya siku nyingi. Akaniangalia afu akafuata ya kwake. Yaani alivyoniangalia mara ya kwanza hakunifahamu. Kwa sababu mimi nilikuwa yani nikikwambieni mimi nilikuwa yani nilikuwa mdogo nimekondeana, yani nikikwambieni nafikiri mnaelewa eh? Yani nilikuwa yani kama kikatuni fulani. Sasa mama ananiangalia, anaona hivi huyu hivi, wewe ndio yule mgogo, wewe ndio yule mgogo nani nani nani, amelisahau hata jina langu. Nani ile Shadrack, wewe ndio eh. Nikamwambia kumbe una kumbukumbu. Hey, hivi kumbe hata wewe umenenepa. Kumbe halo, kumbe mimi nimenenepa eh. Mama kazana kupika mlenda. Kumbe nimenenepa. Bonge la mtu, nikajiangalia nikaona kumbe kweli nime. Akaniangalia akasema hii I see. Nasikia umekuwa mchungaji. Nikamwambia nachunga kundi la Bwana ndio hili hapa. Hallelujah.
Lakini sikufundishi kwenda kuchukua mafuta ya upako, na kufundisha, nasimama kukufundisha umjue Yesu. Haleluya, ili twende safari ya mbinguni. Zamani ulikuwa unabeba vinyoka, zamani ulikuwa kahaba, wakikwambia wewe nawe ulikuwa kahaba namna ile. Ni kama mimi nikauza uchungaji mara tatu kwa sababu nilikuwa sijiamini, nafikiria zile bangi zangu, lakini it was, ilikuwa, ulikuwa wewe ulikuwa, lakini sasa hivi wewe umezaliwa upya, ni kiumbe kipya ndani ya Kristo, umekuwa mwana wa Mungu kupitia jina la Yesu katika ile damu ya msalabani. Ni lazima ujidai sana kuwa mimi ni mwana wa Mungu, kuwa mimi ninakwenda na Mungu, nimekombolewa. Umechaguliwa kutoka katika wengi, wewe ni chaguo. Ng'ang'ania pale ulipo ili uende salama. Haleluya. Hebu tusimame watu wa Mungu.